Karibu tena, karibu tena. E bwana, hili ni bonge la movie kama mkawa kula kuweza kuitazama. Huyu bibie anaitwa Mina, mpenzi wake anaitwa Sami. Leo amechelewa kidogo hapa, lakini mchizi anafoka kweli kweli, anamtolea maneno ya nguoni. Dada anahuzunika sana, anampenda mwanamume ambaye mara nyingi anamtreat vibaya. Baadaye yuko zake ndani hapa anajiandaa, kuna sehemu anaelekea. Ni sehemu gani? Binti ni mrembo na mavazi ambayo anayavaa, e bwana, anavutia kweli kweli. Lakini wakati anatoka ikabidi ampige simu mume wake hapa, akamwambia samahani, mimi natoka. Chiza akamuuliza unaenda wapi? Akasema naenda kwa rafiki yangu. Akasema rafiki yako? Sikiliza, nimekwambia kwamba sihitaji utoke hapo nyumbani, ulisubiri hadi nirudi. Dada akashangaa akasema sikia, yani nilishamwahidi. Akasema umemwahidi kitu gani? Mimi ndio mume wako, nakwambia hakuna kutoka katika hiyo sehemu. Lakini dada ikabidi atoke kwa sababu ni rafiki ambaye wanashare vitu vingi sana. Huyu dada anaitwa Grace hapa, ikabidi Mina aje ili mradi aweze kupiga stori. Usiku hapa mida kama ya saa 1 hivi mchizi anaingia pale ndani, lakini dada Mina bado alikuwa huku kwa rafiki yake Grace wanapiga stori, lakini kidogo nasikia simu inaita hapa, akaja kupokea kuangalia ni nani. E bwana, ni mume wake amepiga simu. Mchizi amekasirika kweli kweli. Dada ikabidi amwage rafiki yake, na mwisho siku akatoka hapa kurudi nyumbani. Alipofika akamwambia samahani, nimechelewa kidogo. Mchizi akasema oh, ina maana unafanya makusudi ili mradi uweze kuomba msamaha? Akasema hapana, lakini nilikwambia mimi nitaenda kwa rafiki yangu Grace. Akasema sitaki huo upumbavu. Asubuhi hii hapa mchizi anatoka amekasirika sana kutokana na kile kitendo ambacho kimefanyika jana. Dada anamuongelesha, lakini mchizi hata kupokea salamu alikataa kabisa. Mwisho siku akasepa na kuelekea ofisini. Dada amemuuma sana hii kwa sababu yuko na mwanamume ambaye hajali. Alafu ajabu kabisa, usiku aliporudi akanunua chakula akaja nacho nyumbani. Maana yake ni kwamba hahitaji chakula kabisa cha Mina. Bwana Mina anafika hapa, ikabidi apige goti moja kwa moja, akamwambia sikia, najua nimekukosea, lakini mume wangu kwa jinsi ambavyo unanitreat unakosea sana. Kwa nini usile chakula changu hadi unaenda kununua? Akasema sikia, sina hisia na wewe wala sihitaji chakula cha mwanamke ambaye anisikilizi. Akasema sio hivyo, lakini mimi nilikuaga siku mbili kabla, inakuaje? Baadaye dada ikabidi tu aende zake kutembea walau kupoteza mawazo, lakini kuna gari inafika hapa. Mchizi kabidi amuulize dada, uko sawa? Akasema ndiyo. Akamuuliza unaelekea wapi? Akasema naelekea hapo. Akasema sawa, naomba basi kama inawezekana uje nikupatie lifti. Huyu mchizi hapa anaitwa Charles. Wacha tuone kama anaweza kumteka bibie na mwisho siku muingiza katika mapenzi. Ni hatari. Mwamba yuko hapa, mwanamke hajarudi. Baadaye Mina anafika hapa. Alipofika akasema sikia, kwa nini nikikuelekeza jambo huelewi? Dada akasema no, sio kwamba sielewi, lakini nilienda kutembea. Kiukweli kuna wakati nachoka kukaa humu ndani, na mimi ni mwanamke, lazima nitoke na vitu kama hivyo. Sasa itakuwaje unanifungia ndani kila siku? Kiukweli sio maisha. Akasema sikia, kama haya sio maisha, basi ishi vile ambavyo unahitaji. Bwana mwamba akaingia ndani moja kwa moja, lakini leo kuna hodi inagongwa hapa. Ajabu, anayefika hapa ni Charles. Charles alipofika, dada ikabidi amkaribishe. Akamwambia karibu sana, hapa ndipo nyumbani kwangu. Mwamba akatazama mazingira, ikabidi aketi. Baadaye Mina akaenda kumchukulia vinywaji hapa, lakini wakati anampatia mchizi akaangusha kitambaa. Hey, maji yale hajachukua. Akamwambia sikia, unajua kikweli tangia ile siku ya kwanza kukuona moyo wangu umetokea kukupenda sana, na nimekuja hapa nahitaji hiki. Dada akatoka pembeni akasema no, haiwezekani eti tumekutana siku moja leo nitongoza alafu tufanye hivyo, please naomba uniache. Akasema sawa, lakini kikweli mimi nakupenda sana, please naomba uelewe hisia zangu. Lakini wakati haya yanaendelea, gari inafika. Anayefika hapa ni Sami. Hey, ni mume wa yule dada. Bibi amesikia ndani akasema sikia, mume wangu anakuja sasa hivi, kwa hivyo please naomba upitie katika njia hii hapa, ikiwezekana uondoke kabisa. Dada alipomsindikiza mchizi ikabidi moja kwa moja aende kufungua mlango pale. Mume anafika. Alipofika akamtazama akasema mbona una wasiwasi, uko sawa? Akasema ndiyo, niko sawa kabisa. Akasema oh, basi sawa, kuna kitu fulani nimekuja kukifuata hapa, nilisahau faili langu. Mchizi ikabidi aingie ndani, kuna faili alilisahau, lakini alipofika hapa wakati anamkumbatia Aliona ile leso ya Charles, ikabidi amuulize, hii leso ya nani? Inaonekana kuna mgeni humo. Akasema no, hakuna mgeni, lakini nilinunua, sema niliiangusha hapa, sinajua tena. Akawa anajifuta, akamuuliza, na maana kweli hakuna mtu humo ndani wengine tofauti na wewe? Dada akasema ndiyo, hakuna. Basi bwana mchizi ikabidi aondoke katika mazingira haya, lakini dada amepata hofu kweli kweli kutokana na kile ambacho amekifanya. Hajawahi kuchepuka maskini, muoga kweli kweli. Lakini leo mchizi akamwambia, nahitaji tutoke nikutoe out kidogo. Bwana dada akafurahi, mchizi akatangulia. Lakini walipotoka out, bwana mume wake Sami, kuna dada huyu hapa amezoeana naye sana. Leo amekutana, akasema rafiki yangu umependeza sana, hebu geuka kwanza nyuma. Alipogeuka akasema hivi ndio vitu ambavyo ninavihitaji. Akamkumbatia na kumpiga katika makalio yake, alafu mke wake yuko pale pale. Bwana, hizi ni dharau, ni dharau kweli kweli. Wacha tuone baadaye. Wako zao hapa mezani wanakula, kuna simu inaita hapa. Ilipoita mchizi kabisa mwage bibie, akasema ngoja nikaongee na simu kwanza. Hii simu inaonekana ni ya mchepuko, na dada tayari ameistukia, ameanza kupata hisia tofauti, anaumia kweli kweli. Aliporudi ndani akawa anawaza sana, yawezekana ndoa yangu tayari imeshaharibika kabisa. Yule mwanamke ni nani na huyu anayeongea naye ni nani? Leo mchizi wakati yuko hapa, dada anafika hapa. Alipofika moja kwa moja akamtazama mume wake, akaona huu ndio muda mzuri wa kuweza kumwongelesha. Baadaye akaenda akamkumbatia kwa nyuma, akamwambia sikia, unajua pengine nimekukosea. Akasema sawa, huwa unanikosea, unaniomba msamaha na vitu kama hivyo. Akasema sawa, lakini mimi haya maisha siyapendi. Akasema wewe unahitaji maisha gani? Basi sawa, mimi nimekusamehe na kila kitu kiko sawa, sitafanya tena kitu cha kuumiza. Lakini siku iliyofuata ni usiku wa manane, mwanamume hajarudi nyumbani. Dada anapiga simu, masikini simu ile haipatikani kabisa, na inapopatikana haipokelewi. Lakini kumbe mchizi uko zake huku, ana demu mwingine anafanya mambo yake. Bwana, hii ni hatari. Anamkaba sana mke wake asiweze kutoka, lakini yeye ndiyo anayetoka nje ya ndoa. Bwana, hii ni hatari. Asubuhi kabisa mwamba anarudi nyumbani. Dada aliweza kumsubiria mchizi sebleni hadi akapatiwa usingizi. Kabidi amuulize, ina maana ulilala hapo kwa ajili ya kunisubiri mimi? Kwa nini ukuenda kulala kitandani? Akasema sikia, kiukweli haya unayofanya nimeyachoka sana. Kwa nini unanifanyia vitu kama hivi? Dada akasimama moja kwa moja akaelekea ndani, amekerwa. Lakini alipoingia ndani akawa anajiuliza maswali mengi sana. Ndoa gani hii ambayo inaishi mwanamume ya kuheshimu anakusaliti na vitu kama hivyo? Je, nifanye nini? Leo mwamba anarudi kazini. Dada akamwita akamwambia, sikia, mimi naomba upokee kitu hiki hapa, ukisome kwa makini sana. Bwana mchizi alipopokea ile karatasi, ni karatasi ya divorce, kwa maana ya talaka. Anaambia sikia, mimi nimechoka mambo yako, na kuanzia sasa mimi na wewe basi, bora niende nikaishi peke yangu kuliko kuishi na yule mwanamume ambaye ananidharau kila siku ananisaliti. Bwana mchezi hakutarajia kupata kitu wala taarifa kama hii. Ameumia kweli kweli. Ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda, lakini ndio hivyo, usaliti sasa. Baadaye Mina akaja zake kwa Grace hapa, ni rafiki ambaye wanapendana kweli kweli. Ameamua kumpatia hifadhi na chumba hiki hapa, akamwambia kuwa huyu rafiki yangu utakaa hapa hadi pale utakapokuwa sawa. Akasema jamani, asante. Dada amepewa hifadhi kwa rafiki yake katika hiki kipindi ambacho ameachana na mume wake. Bwana mchizi leo hata kazini na kwenda, rafiki yake anafika hapa, anamuuliza mbona ukuja kazini leo, kuna shida gani? Mwamba anasema we, mke wangu Mina ameniacha. Akasema we unasemaje? Akasema ndio hivyo, angalia hiyo karatasi utaelewa kila kitu. Mwamba anasema lakini mimi nilikuonya sana juu ya tabia zako kwa mke wako. Unajua mwanamke anaweza akavumilia, lakini ipo siku tu anachoka, na akichoka lazima atafanya maamuzi magumu. Akasema sawa, nimeshakosea, naomba sana unisaidie niweze kumrudisha mke wangu. Sidhani kama ataweza. Dada leo amekaribishwa tena na Chazi, na leo yuko na furaha sana juu yake. Inaonekana kuna kitu tayari kinatengenezeka kati yao. Je, wameshapendana? Wacha tuone. Mchizi anaingia chumbani, anakuta chumba kipo kimya sana. Alishazoea. Akifika hapa anamkuta mtoto mrembo mkali kweli kweli. Picha ipo ukutani hapa.
Bwana, maumivu yake hey, asikwambie mtu, ni hatari sana kumwacha mwanamke ambaye bado unampenda. Lakini leo Bibi Amina inaonekana kuna sehemu hivi anaenda, akaja kumwaga hapa shosti yake. Mwisho wa siku anatoka anaelekea sehemu gani? Lakini huku Sami amegeukia katika ulevi, anapiga pombe kweli kweli, kanywa hadi ajelewi. Rafiki yake anafika hapa, ashangaa kuona mtu amepiga pombe kweli kweli hadi amelala chini. Ikabidi amwite rafiki yangu, una tatizo gani? Akasema wewe niache, haya ndio maisha yangu kwa sasa. Ikabidi amsaidie moja kwa moja kumlaza kitandani, lakini bwana mchizi amepigika kweli kweli. Basi bwana, wiki tatu baadaye dada Mina alirudi na akafikia katika ile sehemu ya biashara rafiki yake. Ikabidi amwite Grace. Bwana Grace alipofika hapa akafurahi kweli kweli kumuona rafiki yake kwa mara nyingine tena. Wakawa wanapiga story, kaambia rafiki yangu umependeza sana, yani huko ambapo ulikuwa kumekupenda kweli kweli. Ndio hivyo, ni marafiki ambao kiukweli wanapendana sana. Lakini baadaye akamweka chini hapa, akamwambia kiukweli mme wako yuko katika hali mbaya. Akasema unasemaje? Akasema ndio hivyo, yani sasa hivi amechanganyikiwa, ni mtu wa kulewa muda wote. Hebu niambie rafiki yangu, je, unaweza ukamfikiria na kumsamehe tena? Yani una moyo wa kumpenda maana anateseka? Akasema kiukweli siwezi, lakini nitaangalia namna jinsi ambavyo naweza nikamsaidia. Akasema kiukweli ni kama mtu ambaye amekuwa kichaa hivi, ukipata muda mtembelee uweze kumwona. Leo bibi Amina akaona sio mbaya, akakaa katika mazingira yale yale karibu kwa mchizi pale. Lakini wakati yupo mwamba anatoka. Yani kiukweli mchizi amekuwa kama kichaa fulani hivi, kila siku anapiga pombe, kazini haendi, yani kifupi amechanganyikiwa kutokana tu na kuachwa na mkewe. Bwana, hii ni noma. Asubuhi asubuhi, lakini tayari mwamba ameshalewa balaa mno. Dada akamwonea huruma, aliporudi hapa anawaza kweli kweli, je amrejee? Baadaye rafiki yake anafika akamuuliza, je, ulienda? Akasema ndiyo nimeenda, lakini kiukweli nimesikitishwa sana na hali yake na moyo wangu unafikiria namna ya kuweza kumsaidia, lakini naogopa. Akasema no, usiogope, kama ni mwanamume ambaye umeona kabisa anapitia mateso kwa ajili yako, hamna haja ya kuficha hisia, nenda muweze mkarudiane. Dada akaona hamna namna, kwa kuwa mwanamume anateseka kwa ajili yake, maana yake ni kwamba bado anampenda. Sasa kwa nini amwache mtu ambaye anampenda kwa dhati? Alipofika hapa akawa anamstua, anamuita Sami. Wana Sami aelewe kabisa pombe zipo kichwani. Ikabidi amsogelee karibu, akaambia mimi hapa ni mke wako, nimekuja, hebu amka basi. Chizi anatazama pembeni, ni yeye. Akasema kwa nini umefikia katika hali hii? Kwa nini unakunywa? Akasema hii yote ni kwa sababu yako, yaani nakunywa pombe. Akasema hapana, yaani sasa hivi hata kujijali au jijali tena, umekuwa lafu kama hivyo, shida iko wapi? Akasema shida ni wewe, yaani nakupenda sana na nimeshindwa kukaa mbali nawe, please naomba unisamehe tuweze kurudiana. Kuanzia sasa sitarudia tena kufanya yale ambayo nimekufanyia. Dada akamtazama akaona hamna haja, kwa kuwa amekiri makosa yake na yuko tayari kuweza kuishi katika misingi ya ndoa imara. Basi bwana dada akaona hamna namna, akamsamehe mchizi. Bwana mwamba amefurahi kwelikweli, na hii inakamilisha movie yetu. Lakini mwisho wa movie hii, basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza, urafiki wa kweli upo. Wewe ambaye kila ukiingia mitandaoni unaambiwa hakuna rafiki, hakuna rafiki, nikwambie tu wapo marafiki kama Grace ambao wanaweza wakakubeba katika nyakati zote zile. Ukiwa na furaha uko nao, na ukiwa na changamoto wanakubeba vizuri kabisa. Wapo marafiki wa namna hii, japokuwa ni wachache sana, katika 10 unaweza ukampata mmoja. Lakini funzo la pili, tuache usaliti linapokuja swala zima la ndoa. Kama uko na mtu katika ndoa yako mnapendana, anakupenda, basi jitahidi sana kuweza kutunza imani na penzi lako. Sio uko na mtu alafu kila siku unaenda zako kuchepuka na vitu kama hivyo. Kikweli maumivu ya usaliti ni makubwa sana na hautaweza kuyajua hadi siku ambayo na wewe Utasalitiwa na yule mtu ambaye unampenda sana katika moyo wako. Hili ni funzo, lakini funzo la mwisho mimi nahitaji uliwekwe hapo kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi mwisho, umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini, kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.